Hiki. Niwashukuru wasanii wenzangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Tukijiuliza kwa nini sisi, hamna hata anayepata jibu hapa. Tujiulize tu kwa nini sisi. Toka nchi hii imepata uhuru, toka taifa hili limepata uhuru, tumecheza filamu zote, hatujawahi kuongelewa duniani. Duniani Amerika. Duniani Amerika. Hatukuwahi kuambiwa hata kuna tasnia ya filamu Tanzania. Katika Afrika. Ghana wametamkwa Marekani. Nigeria wametamkwa Marekani. Tanzania huyu mama ndo katutamka juzi. Katusema, na bahati mbaya ameenda katika nchi kama ndani ya mule ndani, kaenda katika majimbo kama matatu. Kaenda New York, mimi pale napajua vizuri sana pale New York. Sasa pale New York pale
Washington.
Kaenda Washington DC, una dodosa, pale New York pale ndio hapo akina Rambo, ndio kwenye connection ya sinema. Mama kaupiga pale, katutaja si. Toka tumepata uhuru hatujawahi kutajwa hivyo. Mama kasema, jamani na wanangu, industry ya filamu Tanzania ni kubwa, njoeni. Na bahati mbaya habari nilizonazo kuna makampuni kama manne tayari yako njiani, mpaka sasa hivi sijui wamefika wapi, wako angani. Wako angani, sijajua wamefika wapi, mawasiliano kidogo, wako angani, wanakuja hapa Tanzania kuinvest kwenye filamu. Mungu atupe nini? Ya nini? Ya nini sie? Ya nini tusimshukuru huyu mama? Ya nini? Ya nini tusimshukuru Samia eti? Ya nini mwenzangu? Kwa hiyo kiukweli ni jambo la kumshukuru. Industry hii ndugu zangu imebeba maisha ya watu.
Waambie.
Industry hii ni kubwa. Hakuna mcheza filamu anayecheza filamu peke yake, lazima uajiri. Kuna kameramani, wote hao huwaajiri hivi hivi, wanalipwa. Na wakishalipwa hao nao wanaenda kusomesha watoto wao, wanalipa ada za shule na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo industry ya filamu ni moja kati ya industry ambayo inatoa ajira kwa taifa hili. Kitu ambacho kinatoa ajira zaidi ya watu 15, si kitu cha joking. It is not joking, my friend. Don't joke. We don't joke, my friend. Kitu kinatoa ajira, kinalisha watu. Watu wanaishi kwa ajili ya hicho kitu. Mama kakiangalia kwa jicho la kulia na kajibu kwa moyo wake wote. Rais ana kazi nyingi sana. Kwa nini asingeongelea boda boda jamani, kule tuwalete boda boda za kisasa ziwe zinapaa kuwafikisha watu mapema? Kachungulia kaona na kundi la watu wa industry ya filamu, na hapa Marekani ndio sehemu yake. Lakini mimi nimalizie kwa kusema Royal Tour. Tulikuwa tunafanya mchezo hapa kwenye utalii. Royal Tour imeenda kuitangaza Tanzania kwa njia nyingine. Aliyefanya Royal Tour kwanza hatukumtarajia kama anaweza. Unajua kumwambia rais take one.
Stand by.
Stand by. Action, rais. Rais umwambie cut. Akikwambia cut na wewe unafanyaje? Lakini Rais Samia kakubali kuitangaza nchi yake, kaweka urais wake pembeni, kawa mzalendo kwenye taifa hili. Nani kama Samia? Nimuombe mwenyekiti wa waigizaji Tanzania. Hili jambo sio la waigizaji wa Dar es Salaam tu. Hili ni jambo la kushukuru Waigizaji wote wa Tanzania hii tupo zaidi ya watu milioni 6. Hao ndio tuko katika takwimu kwamba tunajulikana tunacheza nini filamu. Kuna wale ambao wana ndoto ya kucheza filamu wako zaidi ya milioni 10. Wana ndoto tu, na ndio ukweli, wana ndoto tu ya kuwa watu. Kuna mtu ana ndoto ya kuwa chini, huyo ni mcheza filamu wetu. Lakini mama kayakaribisha makampuni manne haya, karibuni Tanzania. Na bahati nzuri tuseme jamani, na bahati nzuri sie kama wasanii pamoja na mimi nataka niseme kitu kimoja, tupo pamoja na mama kwa namna moja ama nyingine, lakini ndani ya mioyo yetu tunasema neno moja, asante. Tunaomba sasa, ni muda wa makampuni ya Tanzania, ni muda wa makampuni ya Tanzania. Kama mama kafungua upenyo, jamani, si tunadhaminika. Rais katudhamini Marekani, nyie mtudhamini kwenye mabillboard, wasanii wafanye kwenye movie zetu, muingize matangazo yenu wasanii. Rais katudhamini Amerika. Nitashangaa makampuni ya Watanzania kama hayataweza kuwatumia hawa. Twendeni tukaitangaze Tanzania yetu kwa pamoja. Nafurahi nikitoka hapa nikiwa naelekea Mwananyamala hivi, naona bango la Malkia Khadija Kopa akiwa ameshika na kampuni fulani, anapata riski na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Na katiza kona hivi namuona mzee Korongo kashi. Ndio maana ya nchi uzalendo. Ukifika Nigeria pale huwezi kukuta eti bango la Wema Sepetu, ulikuti katokea wapi? Lakini bango la Motola unalikuta na zaidi ya 10. Ndio maana tunazalisha, mataifa makubwa yanazalisha wasanii matajiri, sio kwa ajili ya acting, never, ni kwa ajili ya uwekezaji kwa msanii mwenyewe. Leo hii dunia inamjua Mama Natasha, lakini ukigugo Mama Natasha anatokea. Kazi alizopewa za makampuni hazizidi hata 2. Rais kashamdhamini Marekani. We nani? We nani? Usitudhamini. We nani? We nani? Muda wa kuungana, sio muda wa kusema pua. Muda wa kuungana. Sasa tuungane ndugu zangu, na nichukue nafasi hii kusema sisi wasanii tunaungana na Mheshimiwa Rais na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa wema aliyotufanyia, na wema wake sio wa kuongea, ni wa vitendo. Amefanya na watu ametufariji. Wema alisema hapa tulikuwa tunaongea mtaani, bwana bado tupo tupo. Maki tulirudi sasa hivi tuna uwezo wa kurudisha hata movie sasa.
Yes.
Tunaanza kutengeneza movie kuanzia leo, mama alivyotamka tunaanza kutengeneza movie. Tunaamini soko lipo. Tunaamini TV station zitapokea wasanii wetu na zitapokea kazi za wasanii wetu. Mama katudhamini tena, mwambieni jamani, mama katudhamini, na tunapoenda tunasema bwana udhamini Samia. Twende. Tunaishukuru Royal Tour, na sisi tunasema tutashiriki uzinduzi wote wa Royal Tour. Zinduzi zote za Royal Tour tutashiriki. Tutampokea mama Arusha. Na kikubwa zaidi, Royal Tour uzinduzi wa hapa, sisi ndio wenye shughuli yetu. Hili lazima walijue. Bongo Movie ndio wenye shughuli yao.
Na Zanzibar tutakwenda.
Na Zanzibar tutakwenda. Na ikiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutengeneze sasa filamu ya pamoja ya Unguja na Bara kutangaza utalii wetu.
Sio Unguja.
Zanzibar na Bara, ndio uzuri.
Zanzibar Unguja Pemba umeitoa.
Ndio umeitoa.
Maona tunao wenye Zanzibar yao. Ili gurudumu kubwa. Kwa hiyo tunataka tutengeneze filamu moja nayo kubwa, lakini pili, sasa hivi wasanii wa Tanzania, ndugu zangu wa movie, kupitia huyu mama movie yake hii ya Royal Tour imeingia moja kwa moja Netflix, inaenda moja kwa moja. Hata sisi tutakachokitengeneza kizuri kitaenda moja kwa moja Netflix. Tushukuru waziri wetu pamoja na wizara. Tulishukuru bunge na baraza la mawaziri, lakini tuwashukuru zaidi wa Tanzania. Hawajawahi kukata tamaa na industry ya filamu Tanzania. Namshukuru mama sana. Na baada ya kusema haya, mimi kwa sababu tupo katika pilika pilika za Royal Tour, habari ya mjini ni Royal Tour. Kama kuna mtu ana lake atupishe kidogo, si tuko katika mfumo sasa hivi wa Royal Tour. Na kiukweli ndugu zangu Waislamu wamefunga, lakini kila wakitembea wakisema Royal Tour 12 hiyo adhana hiyo watu wanafuturu. Ndio mfumo wa umefanyaje? Umeisha. Asanteni sana ndugu zangu wasanii wenzangu.